Hadi kaunti 001, Francis Mtalaki, wakazi huko wanasemaje kuhusu makadirio ya bajeti?
Naam, asante sana Lulu. Hisia ni mseto kuhusiana na kuwasilishwa kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2023/24 na hapa nilipo katika eneo la Bombolulu katika bunge la wananchi hapa, ningetaka kupata semi zao kuhusiana na bajeti ya leo. Labda nikianza na wewe, majina yako, alafu niambie maoni yako kuhusiana na bajeti ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Jimmy Karisa. Mimi ni mkazi wa Bombolulu. Kulingana na hii budget yenye tumefuatilia toka jana mpaka saa hii ni kwamba wananchi wanalalamika sana kulingana na venye uchumi huko kwa saa hii. Hii budget italemea mwananchi.
Wapi na wapi labda kwa maoni yako inapaswa kufanyiwa marekebisho?
Okay, kwenye inatakana irekebishwe kwa saa hii yani kwa maoni yangu mimi nilikuwa naangazia kwamba ingewezekana serikali iangalie mwananchi upande wa chakula, okay, transport, mambo na usafiri juu mafuta imepanda sana, unaona eh? Kiasi ya kwamba sasa hivi yani mahali kwenye ulikuwa unalipa 20 inabidi unalipa 100, unaona eh? Yeah.
Asante mzee, labda ukisonga hapa karibu, alafu utoe kofia tafadhali. Nieleze matarajio yako bajeti itakapokuwa inasomwa hii leo.
Mimi naitwa Dero, unaongea kuhusu hapa mwananchi. Hii budget umesomwa, ndio tumesikia jana, ilipitishwa jana, leo umesomwa. Sasa sisi kama wananchi utajuaje hii imepunguzwa, hii imeongezwa? Sasa utajuaje sisi? Si wacha isomwe vile ilipitishwa, isomwe, tutajua hii imepunguzwa, hii imeongezwa. Nyinyi saa hii, nyinyi unakuja saa hii na budget haja,
Ndio nataka kupata maoni yako mzee. Wewe unatarajia ungepewa fursa ya kuweza kusema ni wapi labda paweze kufanyiwa marekebisho, wapi unaona kwamba imebana zaidi, maoni yako.
marekebisho iko mengi upande wangu, kwa sababu kulingana transport juu, manyumba iko juu, chakula iko juu, shule ndio hiyo, pesa naenda shule haendi. Sasa hiyo ndio upande wangu, ndio naona budget nataka marekebisho.
Wewe matarajio yako bajeti itakayosomwa na waziri wa fedha kama kijana.
Yeah. Kwa majina naitwa Victor. Matarajio yangu yani sijafurahia jinsi uchumi iko saizi. Kwa maana hivi saizi life imepanda juu sana, yani kila kitu imepanda, ukipata chakula imepanda, bei ya transport imepanda. Hata kwa sahii nafaa niende kazini lakini sijaenda kazini. Jua nini? Hakuna makazi, hakuna chakula, yani uchumi iko juu sana. Hivyo tu kwangu.
Kama kijana, maoni yako unatarajia nini bajeti itakapokuwa ikisomwa hii leo?
Poa, mimi kwa majina naitwa Paul Maina, mkazi wa hapa Ziwa la Ng'ombe. Hii budget manze, na venye maisha imepanda, sisi vijana kwanza sioni kama tuna bahati. Mwenye hajaoa haoi, kwa sababu kama unga ni 250 na unasikia inazidi kupanda. Naona mimi hata hapa mwenyewe nimebeba nywele, bibi dema aliacha jana, nataka nimregeshe kwao, kwa sababu sasa mimi siwezi, mimi mwenyewe naishi juu juu, kwa hivyo tena nikichukua mtu mwingine niweke. Kwa hivyo kabla ya kuanza kupandisha maisha, alikuanza kututafutia kazi, nafasi za kazi ndo apandishe maisha. Sasa amepandisha maisha na hata hatuna kazi. Tayari hiyo hapo nyuma unga ukiwa 100 bado tulikuwa twalala njaa. Je, sasa hii hapo hivyo tu ndio nataka kusema.
Asante, songa. Songa mwingine labda haya. Sawa, labda sio karibu tukimalizia na wewe. Labda wewe maoni yako ni yapi?
Asante sana ndugu yangu kwa kutufikia hapa kama sisi wakazi wa Bombolulu. Langu jina naitwa Peter Ndulo Kialo, wengi wananiita Shoti, lakini Shoti ni nini? Je, hiyo budget sio ni dalili?
Maoni yako kuhusiana na bajeti.
Je, tunajuaje itapanda ama itashuka? Shida ni kwamba uchumi ndio tunalilia. Kilio cha wakazi wengi wa eneo la Bombolulu ni uchumi. Isitoshe, je, tutasaidika vipi kama sisi watu wa chini? Hiyo ndio kilio changu kwa ndugu zangu wote walio maeneo ya Bombolulu. Ni serikali ituangalie kwa macho, si eti kwaona kwa TV, hapana. Uwaje watushike mkono sisi wote kama wakazi wa Bombolulu, wajue je shida ni nini.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya semi kutoka kwa wakazi hawa wa Bombolulu, wengine ambao wapo katika bunge hili la wananchi wakisema kwamba serikali iweze kuangalia gharama ya maisha imekuwa juu, kwa hivyo waweze kupunguza baadhi ya bidhaa muhimu ili kuhakikisha kwamba wameweka mkate kwenye meza na pia gurudumu la maisha liweze kusonga kando na kuendelea na safari ya kufanya maendeleo kupitia miradi kadha wa kadha ambayo imeweza kuainishwa kwenye bajeti ya mwaka huu na mwaka huu wa 2023/24. Lulu.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Nimependa kijana huyu ameweza kusema kwamba hajui imepanda wala imeshuka. Mtazamaji.